Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Awali yote tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kutupa afya njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumeweza kufanya ibada yake ya kufunga, na leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya ibada hii ya kupeana sadaka. Hii ni hisani ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio ujanja wetu wala sio uwezo wetu, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumshukuru sana kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Jumamosi iliyopita tulikuwa tunagawa futari kama hivi katika maeneo mawili, moja Ubungo kule Dar es Salaam na nyingine Kinondoni. Nasikia lakini sasa nikamwomba ndugu yangu Mheshimiwa Hamza Khamis almaarufu Chilo, mnamjua maarufu eh? Basi nikamwomba twende tukagawe futari pamoja, kwa sababu yeye kwa bahati alikuwepo Dar es Salaam siku hiyo. Nikamwambia, mheshimiwa, wewe ni naibu waziri wa mambo ya ndani na sisi ni taasisi za kidini, kwa hiyo wewe ndio bosi wetu. Sisi wote taasisi za kidini tuna ripoti Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo kama bosi wetu leo sisi tutafanya kheri hii, njoo na wewe ushuhudie, tuwe pamoja. Akawa tayari, tukafatana, tukagawa futari. Lakini ndugu yangu yule wakati anagawa ile futari ananiambia, bana, mimi na ndugu zangu wako katika jimbo langu na wao lazima wapatie futari kama hii. Mimi nikamwambia ndugu yangu, mimi na kota ya Dar es Salaam tu huko Unguja sina. Akaniambia haiwezekani, lazima unipelekee bana, mimi sina. Akaniambia haiwezekani, lazima upeleke. Basi nikazungumza na mwenyekiti wangu wa Unguja, nikamwambia bana, hebu angalia katika mambo yetu ya Ramadhani kuna chochote tunaweza tukafanya. Mwenyekiti wangu wa Unguja akasema kutokana na uzito wa Mheshimiwa Naibu Waziri na ndio bosi wetu katika taasisi za kidini, itabidi sasa sisi tujikongoje chochote. Huyu hapa mwenyekiti wangu wa Zanzibar akachacharika akasema, bana, basi hamna tabu, mwenyekiti wangu wa taifa, mwambie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba tutalifanya. Tumeelewa jamani? Basi mimi baada ya kupata hayo, mimi nikamwambia haya mheshimiwa, Allah amejalia tutafanya. Na basi ndio leo tukapanga siku ya kuja kufanya hii, kuja kukuleteni futari hii. Tulivyokuja hapa au tulivyofika toka jana katika maandalizi na hivi na nini, yeye tukawa tunawasiliana, mheshimiwa akawa anakuja leo asubuhi na boti kwa ajili ya kuja Unguja kuja kushirikiana na sisi. Lakini aliniambia bana, hayo yote haya mimi nayafanya pamoja na mwenzangu mwakilishi wangu na madiwani, kwa hiyo utawakuta pale, lakini mimi nakuja. Basi tumewasiliana mpaka saa 12:30 asubuhi leo, lakini hali ya hewa ikawa sio rafiki na ikaonekana kwamba vyombo vyote vinataka kusitishwa, inaweza katokea chochote wakati wote. Kwa hiyo kiserikali akashauriwa asisafiri. Basi akaniambia mwakilishi mwenzangu yupo pale na madiwani wapo pale, lakini vile vile mama watoto atakuwepo. Sijui kwa mama watoto yupo eh? Akaniambia mama watoto atakuwepo, yeye atasimama vile vile pamoja na mwakilishi na wenzangu. Basi mimi nikapata nguvu baada ya kusikia mwakilishi yupo, ndio tukafanya safari ya kuja hapa kwenu na kukuleteni hiyo futari. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri kwa jitihada zake za kutung'ang'ania mpaka tulete futari hapa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine kakusaidieni nyinyi, lakini vile vile katusaidia na sisi, kwa sababu bila yeye yule sisi tungekujua ni vipi nyinyi? Tusingeweza kuwajua, tungelikuwa sisi huko tunaendelea tuna bara. Na mwenyekiti wangu huyu naye na mambo mengi, sasa hivi anajenga msikiti pale Michenzani pale, anahangaika nao kweli kweli, karibu anaumaliza msikiti. Mashallah, tumefadhiliwa na ndugu yetu Dr. Mahfudh, msikiti mkubwa sana. Allah amjaze kheri kwa kujenga msikiti mkubwa kama ule. Tena akasema peke yangu nitasimama.
Hata msumari usimwombe mtu. Maana sisi kama taasisi huwa tunachangisha. Lakini yeye akasema mimi pesa nayo nataka nijenge, nani atasimamia? Atasimamia. Nitamchagua ndugu yangu Abdalla Mrusi atasimamia. Na huyu ndio mwenye taasisi ya Miraj. Kwa hiyo ikawa Miraj imejenga kwa fedha za nani? Za Dr. Mahfoudh. Sasa ndugu zangu, kheri kama hizi zinapatikana baada ya watu kuwa tayari. Baada ya watu kuwa tayari kutoa, lakini baada ya watu kuwa tayari kusimamia, baada ya watu kuwa tayari kuwa vishawishi, baada ya watu kuwa tayari kufikisha. Wote hawa kwa pamoja wanashirikiana mpaka kheri inapatikana hii. Kwa hiyo ndugu yangu mwakilishi hapa mashallah amejitahidi, madiwani amejitahidi, mama watoto naye mashallah katoka huko alikotoka kwa ajili yenu kajitahidi. Mimi nimemwambia mke wangu twende, akaniambia mimi siwezi. Ni kama mapema namna hiyo umeshakuwa na sawa, mimi siwezi. Lakini mashallah dadangu yuko hapa. Allah Subhanahu wa ta'ala ajaze kheri wote waliokuwa wameshirikiana mpaka imefika hii. Lakini tukumbuke tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tutafute ucha Mungu. Allah amesema katika Qurani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Sasa hii tattakun itapatikana pale ambapo sisi tutafanya jitihada, tutajipinda sisi katika ibada. Sio kwa ajili ya kula futari tu na kupumzika kusubiri. Tukifanya jitihada tukajipinda, tukasali sisi swala zetu zote za faradhi, akina baba msikitini, akina mama mkasali ndani, lakini tarawih vile vile tukasali zote raka 20. Alafu kila sijida moja ya tarawih unapata ujira 1500, yani thawabu 1500 unapata sijida moja. Sasa ukipiga sijida 40 mara 1500 ngapi? Nyingi, unapoteza bure ndani ya Ramadhani hiyo. Lakini vile vile tujitahidi kuamka usiku tusali tahajudi. Tukiweka tabia kusali kila siku usiku, Lailatul Qadri utaipata, kwa sababu Lailatul Qadri haijulikani iko lini, lakini kila siku una tabia kuamka, basi inshallah utaipata. Lakini vile vile tusome Qur'ani. Kwa wale ambao wanaweza kusoma Qur'ani wakajua maana yake, mashallah waendelee. Lakini kwa wale ambao hawajapita chuoni wanasoma Qur'ani kwa shida shida, basi watafute msahafu wenye Kiswahili ndani yake, wasome kwa Kiswahili, japo watajua Allah anasema nini. Kwa sababu sasa hivi mtu mpaka anazeeka mpaka anakufa, lakini hajui Allah amesema nini katika kitabu chake. Katika mwezi wa Ramadhani tujitahidi kusoma Qur'ani kwa tafsiri yake, na miezi mingine vile vile tusome. Lakini ndani ya mwezi huu tujipinde zaidi ili ile tatakuni ipatikane. Takuwa tayari inshallah. Basi inshallah mkale hizo futari pamoja na watoto wenu, na mtuombee dua wote tulioshirikiana katika kulifanya hili. Tukianza kwa ndugu yetu Mheshimiwa Khamis Hamza Khamis maarufu Chilo na familia yake na mwakilishi na diwani na sisi wote watu wa taasisi ambao tumeshirikiana mpaka kufikisha hii. Tutakuwa tayari inshallah. Allah tukubali sote inshallah. Asanteni sana. Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Mwadini Baraka, mwenyeji wa Uzini, mzaliwa wa Uzini, nipo Uzini Unguja, hapa hapa visiwani Unguja.
Mwenyeji wa hapa Unguja au Pemba? Hapa ni Unguja.
Naam,
Sasa ukisema Zanzibar sina kwa Unguja na Pemba.
tuchukulie hivyo hivyo Unguja.
Hii Unguja.
Naam, leo mwezi 11 Ramadhani, na nimeridhika na nitaridhika na wataridhika waliokuweko baadhi ya wenzangu wote.
Leo mwezi gani? Mwezi 11 Ramadhani. Umefurahi kupata futari?
Alhamdulillah rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na alioweza kufanya haya. Mwenyezi Mungu awape hewa, awape nguvu, awape imani, wapate kama anavyotoa Mungu azidishie na kutoa
Mashallah, ndugu yangu Mtanzania, angalia. Angalia mzee huyu yuko hapa Uzini, Unguja, Zanzibar. Amefurahi kwa futari.
sana sana.
Hii ni kilo 10 tu ya mchele, kilo 5 ya unga, alafu kilo 3 ya maharage, alafu kuna tende kilo 1 hapa, alafu kuna sukari kilo 2 na kuna chumvi nusu kilo.
Na tende naam.
Hebu angalia chache sana hii, kama shilingi 60,000 hii tayari mtu amefurahi sana. Sasa wewe 60 zako hizo ukizitoa kwa ajili ya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafurahi kiasi gani? Hebu angalia bibi huyu alipofurahi.
Nimefurahi sana na wajukuu zangu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Unakwenda kula na wajukuu zako.
Tunashukuru kwa kupata sadaka kama hii.
Kwa hiyo hii utapiga mpaka mwisho wa Ramadhani.
Leo napita mpaka mwisho wa mwezi.
Allah.
Leo napika mkate, kesho napika andazi, kesho kutwa kaimati.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane katika kheri hizi. Angalia bibi alivyofurahi huyu.
Naam. Inshallah.
Watu 350, familia 350 zinachukua hizi futari leo.
Naam.
Hebu fikiria amefurahi kiasi gani.
Asante. Kweli.
Wote wanakwenda kula na jukuu zao, watoto wao.
Wengine wazee hawezi kutembea, mashallah, wanapata hii futari leo.
Naam, inshallah.
Ukifuturisha msikitini wewe atakuja kula mwanamume tu, yule anayekuja kula pale.
Naam. Naam.
Lakini ukiwapa hivi vyakula anaenda kupika nyumbani, babu bibi anakula.
Inshallah. Na mwenye kuja njia, amepita njia.
Kwa hiyo msikitini sikatai kufuturisha, futurisha msikitini, lakini fikiria vile vile watu wa nyumbani. Kwa sababu hawezi kubeba take away, atabeba kiasi gani?
Inshallah.
Basi bibi wewe nenda.
Asante sana, shukrani.
Tushirikiane katika kheri kama hizi ndugu zangu. Toeni, toeni, kila utakachotoa ndo cha kwako. Ukibaki sio ya kwako hiyo, unaachia warithi. Warithi watafanya nini hujui wewe. Kwa hiyo toa ndugu yangu, toa, toa kwa ajili ya Allah. Hiyo utakayotoa utaipata kwenye mizani hasanati yako siku ya Kiyama. Itabaki milele kwa ajili ya matumizi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akukubali wewe, atukubali sisi na wote wanaofanya kazi za kheri kama hizi. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.